Nĩ ndirikanaga andũ maikarire handũ makĩanjia kũhũra tondũ nĩ ndendaga gwĩka ũũ, tondũ tu nĩ ndendaga tu gũtungata Ngai itarĩ na itherũ. And thank you JCM Church to serve my God and to serve my people. Nĩ ngũmarekera ũmũthĩ tondũ niĩ ũũ nĩguo ndendaga gwĩka. Ona ndianenehaga nĩgetha ngathũkie kanitha, ndanenehaga nĩgetha ngeka maũndũ ta maya. Na no gũkorwo na amwe arĩa manahũra, no korwo nĩ gakua nyina kana ĩkue ithe. This is what I wanted to do. Na maũndũ maingĩ marĩa mũno menjia. Ndamũthaitha mũngĩikara thĩ mũthikĩrĩrie mũndũ mũigue na kĩoneki, geriai gwĩciria mũndũ ũyũ nĩkĩ aroiga. Na mũndũ wothe wetĩkirie Beni nĩ arĩ na kĩoneki, na ũkĩnyuma thutha ũke tũtungate Ngai. Beni, kama ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi, it is your first time to be in JCM. Nataka usimame kwa miguu yako mahali ulipo. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kanisa hili. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika kanisa hili, it is your first time to be in this church. JCM, nataka uangalie uone vile ambavyo tuna wageni wengi. Let us do that thing. Wacha tufanye ile kitu. Inua mikono yako na kwa shangwe na vigelegele. Let us appreciate our visitors. Let us appreciate our visitors. Na kama umeketi karibu na mgeni, stand up and do the necessary. Simama ufanye hiyo kitu. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha, ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote, ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote, ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha, ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote, ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote, ndani ya nyumba ya Bwana. Amen, amen. Are you happy? Kwa nini niko na furaha hivyo? Ati ni mimi? Kwani nyinyi hamuna? Nani mwingine anasikia kuna kifuraha hajui kinatoka wapi? Ni neema hiyo. Basi kaeni na hiyo neema milele katika jina la Yesu. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kukaribisha wageni wetu. Nimeona hata Daktari Kibicho amekuja leo kuabudu pamoja na sisi. Karibu sana daktari. Reke ngwĩre inyuĩ mũtiũĩ mũikaranĩtie nao hau. Ta thiĩ Facebook wandĩke Dr. Kibicho wone ĩkũruta ekĩte degree ikũmi na kĩ. Na huyu ndiye ametumwa akuje angalie vile tunakaa kwa sababu ya 20th July. Sasa huyu ni mmoja wa wale wanawafanyia bishop wenu awe daktari. Lakini hey, mimi siwezi fikia ile masomo Dr. Kibicho amesoma. Huyu gũtirĩ gĩthomo atarĩ athoma thĩinĩ wa thĩ, kĩrĩa gĩothe kĩendagwo nĩ mũndũ nĩgetha atuĩke. Lakini wakati huo mwingine nitamuita hapa na atakuja kutusalimia. Mpigieni makofi mazuri and welcome to JCM. Daktari, tumefurahi kuwa na wewe hapa siku ya leo. Amen. Kama vile kasisi wetu man of God ametangaza ya kwamba tutakuwa na ubatizo on Wednesday. Mimi nitakuwa hapa mapema sana na niko tayari kuwapeleka mtoni ili dhambi zako, makosa, madharau, nuksi Nyota mbaya, ndege mbaya, ndege nyoni juru. Yote iteremke wapi? Sasa sijui wale watakunywa hiyo maji upande ule wa chini. Lakini lazima muende mto. Mimi siwapeleki kwa swimming pool, tunaenda mto. Tuende kwa mto, maji iteremke. Kilichokusumbua kikuachilie. Kama kuna laana iende. Kama kuna maneno aliyosemwa juu yako yaende. Kwa hivyo Wednesday wale wamejiandikisha, Mary atatuambia ni wangapi, tutapatana hapa saa 1 asubuhi. Mradhi mema hemu. Nalipiza kisasi na nyinyi. Hata mimi nilipelekwa ikiwa baridi. Hata Frank. Sasa Frank ilikuwa saa 9 usiku. Yes, lazima ukikuwa kasisi dhambi inaenda kwanza. Halafu ndio ukue kasisi. Kwa hivyo on Wednesday wale tunabatiza wakiwa watu wa kwanza, wajitayarishe vizuri. Mtaonana na Pastor Frank baada ya ibada, msitoke, mkutane hapa awaelezee kinachohitajika kwa sababu ya ubatizo. Halafu siku ya kesho asubuhi na mapema, sitachoka. Amen. Sitachoka. Kesho asubuhi. Mnajua ile kanisa nilisema ni lazima watu wa hili kanisa wainuke. Wainuke kibiashara. Wale hawana uwezo wasaidiwe kuinuka. Tukisonga tunasonga sisi wote. Ilo sio thutha waku Magi. Magi sasa, how is Uganda? Uko salama? Magi ni athire we. Sasa hakuna kubaki nyuma, tunaenda sote tukielekea upande wa ufanisi. Na kwa hivyo on Monday kesho taenda kufungua duka ya aka kasichana. Kako wapi? Kuja hapa. Hiyo ni duka yetu ya tatu. Compassionate Shops. Hiyo ni ya ngapi? Ni ya tatu. Kwa sababu moja tulifungua Nyahururu, ya pili tukafungua ya kale kasichana kamekaa pale karafiki ka Pangale. Sasa kesho tunaenda kufungua duka ya tatu, Compassionate Shop. Sasa unasikiaje?
Poa.
Sasa utakuwa mwanabiashara. Alafu ukopeshe.
Hapana.
Alafu ukopeshe. Haya. Kabla sasa tufungue duka ya huyu msichana, JCM Bishop wenu amewaletea zawadi siku ya leo.
Oh, Emanueli amenitendea, Emanueli amenitendea, amenitendea. Oh,
Nitawapea zawadi. Haya, hiyo izima kwanza tusikizane. Amen. Si niliwaambia nitawapea zawadi. Amen. Na hii si ya kubeba wagonjwa. Hii ni ya kubeba wajawazito hapa. Are you happy JCM? Are you happy? Are you happy? Are you happy? Nimukenete. This is part of my vision. Tondu nĩndaiguire ũru mũno rĩrĩa ndaiguire he mũtumia wa JCM wakuirwo nĩ nduthi agĩthiĩ kũheo mwana. Hiyo kitu iliniuma sana, na unajua huyo mama wakati alienda hospitali kupewa mtoto, hiyo mimba ikakuwa na complication. Na nĩ Ngai wateithirie kana kau ke muoyo. Lakini sitakubali siku ingine kusikia mama wa JCM ati ikifika ni siku ya kupewa mtoto anabebwa na pikipiki. Sasa kwa neema ya Mungu mahoya maitũ Ngai nĩacoketi. Hata mimi sikuwa naona kama itakuwa haraka, nilikuwa nagojea kutoka August, lakini Mungu tu akafungua mlango mahali, Bishop akafanikiwa tu mahali. Alafu our Brothers of Compassion wakiongozwa na our patron chairman, wakati niliwaambia vile Mungu amefanya, na wao wakasema lazima waingilie. Na Brothers of Compassion wakatupatia 1 million. Simpige makofi mazuri. Naye patron wetu Mofam akatupatia half a million. Amen. Hizo zingine ni nikapanga. Mimi najua kupanga kazi. Na sasa sisi hatutakuwa tunaomba ambulance tena. Mungu ametuhurumia. Siuinue mikono yako tu uambie Mungu asante. Hii ni kazi ya mikono yenu. Na hii si gari ya Ben, hii si gari ya Brothers of Compassion, hii ni gari ya kila mtu hapa. Aliye na jina, asiye na jina ajue ako na gari. Aliye na pesa, asiye na pesa ajue ako na gari. Sasa wale wanasemanga hawana gari, ujue kuna mahali uko na nini? Na gari. Na sasa kwa sababu Mungu ametuneemesha, hii gari niliitafuta through my friend kuja hapa Simiyu. Tunasimama hapa sasa juu madhabahu imefunikwa pale. Huyu anaitwa Simiyu. Si nishawahi waonyesha tena, anakuaga Mombasa. Wakati nilimwambia anitafutie hii gari, aliniambia Bishop, gari ĩrĩa ĩho ĩrokire ĩturĩtwo ĩ ambulance, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũrekĩra. Ĩrokire ĩ fully equipped. Ici ingĩ ciĩtagwo customized. Ĩno ĩrokire ĩ fully equipped. Akĩnjĩra Bishop, ĩyo ndũngĩhota kũgũra mbeca iria ĩrendio. Ndĩramwĩra korwo nĩ higo ĩgũbataranagia ya mũcirika wakwa githĩ ndingĩona. Ndĩramwĩra thiĩ wethe ngari ĩyo ĩyo ũrauga tũtikũhota kũgũra, niĩ wĩtĩkio wakwa ũthiaga harĩ ĩyo. Na kwa hivyo akaanza kunishughulikia on Tuesday, na by Thursday jioni nilikuwa nimelipa hiyo gari. Na kwa hivyo kuanzia leo Hii ambulance ni ya kanisa letu na our society, kwa sababu hatuwezi sikia pale Thika Road kuna kitu imefanyika tukose kusaidia, na ni sisi tuko karibu. Na hapa kando siku ya kesho itaandikwa namba kubwa sana, ambayo hiyo namba ukichukua utaiweka anytime you require ambulance services. Kama ni wamama wale ambao wako karibu kupata watoto, mtarekodi na ofisi ya Elias. Ndio siku yako ikifika ya kupewa mtoto, utakujua nyumbani, upelekwe hospitali yenye unajifungulia na urudishwe nyumbani ukipata mtoto. Are we together? Juzi ule Jujes alikomboa ambulance pesa mingi sana. Pesa ngapi? Yeah? 32. Yeah? 90. 60,000. Alikomboa ambulance 60,000 ikimbilie mama yake akiwa amegonjeka imlete hapa Nairobi. Akalipa 60,000. Na unajua Jujes vile ameshikilia hii kazi ya Mungu. Kama hii ambulance alitupea 100,000. Sasa kwa nini hiyo pesa yote ya washirika wetu? Si afadhali achukue ambulance ya kanisa, hiyo pesa alipie mtoto wa kanisa hili shule? Finding solution is what it means to be born again. Huyu mzee ni mtu wa maana. Ni muthuri mwamuona hau, mutikamwicirie ni kamwana. Ni mzee, na yeye ndiye ametutafutia hii gari, na akasema sitatuma dereva, ni mimi nitaileta mpaka niifikishe. Alifika jana usiku akalala hapa, na ni mtu mwaminifu, hata umpatie milioni ngapi he will deliver. Na hata wakati Vero alikuwa ananunua gari, si nilikutuma kwake Mombasa, niliambia Vero aende kwake na atamsaidia. Kwa hivyo Simiyu, sisi tumefurahi. Wapi microphone asalimia hawa watu wa Mungu. Huyu atawaambia vile nimefanya bidii kutafuta hii gari, na awaambie nilianza kuitafuta lini. Nilianza kuitafuta kama sina pesa. Imani. That grace called favor. Hey, wasalimia hawa tokuru kama hawa todo.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Daniel Ikiara Simiyu. Nimeokoka na mpenda Mungu. Tumeenda safari mrefu na Bishop kutoka kitambo, more than 10 years. Na hii ambulance tumeitafuta for a long time. Alianza kuniambia kitambo lazima anunue ambulance, na tumeitafuta for a long time, na Mungu amefikisha maombi yake imetimia. Na ambulance iko full equipped, inaanza kazi immediately, iko na kila kitu. Ni madaktari tu atatafuta aeke hapo, hakuna kitu ingine. Tuko located Mombasa, in case of anything unaweza tutafuta, tunauza magari huko. Na asantini sana.
Situpigie Simiyu makofi mazuri. Tumpigie makofi mengine mazuri. Amen. Nilikuwa nasema kuja hapa kasichana, nilikuwa nasema siku ya kesho najua Elias wapi Karanja? Huyu msichana nilimpatiana kwa Elias na nikampatiana kwa Karanja na nikapatiana pesa ili duka yake itengenezwe. Na mimi najua Elias duka iko tayari. Iko tayari? Yeah? Mmelipaka rangi.
Kabisa.
Oh, ndio hiyo. Ah, very nice. Good job. Hiyo ndio duka yake imetengenezwa na wakapaka rangi vizuri sana, ndio hiyo. Kwa hivyo kesho asubuhi tutaenda kuifungua na kina Elias na wachungaji wetu. Sasa ukuwe mwanabiashara, na hiyo neema na kibali ya biashara ikukubali katika jina la Yesu. May you become your family deliverer in Jesus name. Semeni amen. Pitia pale uguze mafuta, tutaonana kesho. Simumpigie makofi mengine mazuri.
Mzigo iko hapa. Nikiwa wakati warira uguo. Najua kuna wale watu wanapenda maono ya JCM. Na sasa ningependa Dr. Philip akuje hapa. Dr. Philip amefika? Kama ako mbali, hao representative wakuje watuelezee. Watuelezee sasa. Sasa sisi hatujawahi ingia kwa ambulance na wacha kununua, kuingia, na hatujui huko ni nini inaendelea. Ukiweka Mr. Charles hapo atafikiria ile ni radio, aweke JCM TV. Kwa hivyo sasa ni wakati wenu mtuelezee hii ni nini, hii ni nini, hii ni nini, ndio watu kama Beauty Beauty waelewe. Hata yetu ni Nissan na naona na hesabu yake ni vile inaweza tolewa hizo vitu, iwekwe viti, ibebage mili. Sasa nyinyi ndio mtatuelezea ni nini na nini iko hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lydia Nurse. Emergency nurse ambaye anatembea na gari kama hii ambayo inaitwa ambulance. Hii gari ikiwa hivi ni hospitali ambayo inatembea. Kabla ufikishwe hospitalini utapata matibabu yote ambayo unahitaji kwa hii gari. Sasa ndani ya hii gari iko na kitanda ambayo ndio hii inaitwa stretcher. Hii kitanda inatembea, inaingia ndani na mgonjwa, inatoka nje. Tukiingia ndani ya hii gari ama hospitali yetu, kuna tukitazama pande hii, hii side ni ya kuweka vitu ambazo zinahitajika kutumika kwa matibabu ya dharura, emergency. Hapa hivi tuna mashindani zetu, needle na syringes ambazo zinatumika kwa kutoa dawa na kudunga mgonjwa. Hii side tuko na gloves. Hii inaitwa strapping. Hii before mgonjwa adungwe dawa ya mshipa lazima aekewe cannula. Cannula inakuwa secured na hii. Hapa hivi utapata kuna madawa zetu hii side. Hapa hivi utapata tuko na, before uanze kutibu mgonjwa wako lazima umfanyie vitu zinaitwa vital sign. Lazima ujue pressure yake, joto yake, sukari iko aje. Kila kitu inapatikana ndani ya hii gari ambayo ziko hapa. Tuko na kitu inaitwa monitor, cardiac monitor. Nimewambia hii gari yetu ama hii hospitali yetu ndogo inapeana matibabu ya dharura. Hii ni cardiac monitor. Tukiconnect kwa mgonjwa na hii cuff ambayo mgonjwa atakuwa amelala kwa hiyo kitanda chetu, tunaiconnect kwa mgonjwa, inatuambia kila kitu ambacho kinaendelea kwa mgonjwa wetu. Hapa hivi kuna oxygen port. Mgonjwa anahitaji oxygen, hatujafika hospitali. So hii gari yetu hapa hivi ndani itakuwa na oxygen ambayo tunaendelea kumsupport. Hapa hivi kuna mgonjwa ambayo haezi lala flat. Assume ni accident ama huyu ni mgonjwa ambaye ako na shida ya moyo, haezi lala flat. Kuna kiti hapa, anaweza akaketi na tufike salama. Kuna kingine hapa. Kama ni mgonjwa wa kulala, muuguzi wetu ataketi pale. Yafaa akikaa akiangalia uso ya mgonjwa. So anaketi pale. Kama ni hapa, muuguzi anaketi hapa hivi, anaangalia mgonjwa. Kabla ufikishwe hospitali, huyu mgonjwa atakuwa amepata nini? First aid, matibabu ya dharura ndani ya ambulance. Mwenzangu.
Kanitha Mwathani agocwo.
Amen.
Agocwo rĩngĩ.
Amen.
Turutaga wĩra na mũirĩtu ũyũ Ndaigua nĩ amwerethera wega ũrĩa gũthiaga na mbere. Ti wĩra mũhũthũ tukiuga ũkĩoneka yani, no nĩ wĩra mũritũ wa gũteithia andũ a Ngai. Harĩ kanitha niĩ no nyambire kũmũcokeria ngatho nĩ rĩciria rĩrĩ. Rĩrĩ nĩ rĩciria rĩa bata mũno, ti kanitha nyingĩ cianakinya andũ cigeciria ũũ. Niĩ harĩ niĩ ndingiuga maũndũ maingĩ, nĩ atarĩria mothe, mũrigo wĩ sawa.
Ngwĩciria no ũtũhutĩrie na Gĩkũyũ hanini nĩ ũndũ wa cũcũ ũyũ. Thiĩ ũkĩgweta o hanini. Ĩĩ, ambĩrĩria o haha, ũthiĩ ũguo.
Haha hena gĩtanda gitũ, ngari ĩno twerwo nĩ thibitarĩ ĩretwara. Gĩtanda gĩkĩ gitũ rĩ, gũtirĩ handũ gĩtangĩgera, no mostly gĩkoragwo kĩrĩ kĩa thibitarĩ kĩa ngari ĩno. Nĩ kĩmuvaga, no kiume harĩa gĩũke haha, no ĩkũgĩre harĩa, tondũ ngari ĩno he handũ ĩngĩkinya yage kũingĩra. Nĩkĩo wona no gũkinye handũ gũkinye ĩno ndĩgũthiĩ. No nĩ kĩndũ kĩraumana ũgatigwo na magũrũ no ũmũkue na ĩno.
Ũka Karanja. Ũka. Nĩwe. Ĩĩ, ruta iratũ. Ĩni. Cama ta ndũke haha na nĩwe ndagĩtarĩ mũtuonie ũrĩa mwĩkaga. Rĩu Karanja rĩu tuge nĩwe wagĩrwo, tũrĩ mũrwaru ithe witũ. Reke tuone na ciĩko githĩ tiguo. Ĩni, rĩu Karanja e haha. Na Karanja ti kũrwara nĩ kũmaka aiywo ngiri 20. Rĩu ehe, rĩu Karanja e haha na nĩ kũiywo aiywo ngiri 20 amaka. Haya, rĩu nĩ amũgĩra. Ira mwenda usaidie pale. Rĩu turenda no nginya yũke akĩhũra akĩng'ora, rĩu nĩ Karanja ĩroya. Agera handũ aririkana nĩ mwĩte, ariganĩrwo nĩ mwĩte, aiywo ngiri 20. Rĩu kĩmako kĩu nĩkĩo enako. Thengio. Rĩu nĩ cindano maramũtheca. Nginya Karanja ahingũria mayũ. Ĩni, mandagĩtarĩ maitũ me haha mbero, Nĩ ekũrutwo nguo ciothe nĩ ũndũ wa temperature. Si ni vizuri tuone hapa hata sisi. Ndio wamama wale wako karibu kupewa watoto, msikuwe na wasiwasi. Sasa anafungwa. Takuigua nĩ gĩtanda gĩtanda gĩtanda. Tũtiũĩ ũrĩa kĩrutaga wĩra ũtukũ twathiĩ kahara arute akomere. Ah, wonderful.
Rĩu e thĩiniĩ na mũtwĩre ithimi ciake, mũtwĩre akorwo gatirĩ gũthiĩ gũthimwo na nĩguo tũkona medical camp nyingĩ gũkũ. Shika microphone Philip, tuelezee nini inaendelea hapo. Shika tusikie kile kinaendelea hapo.
Karanja, shida ni gani? Karanja, unasikia aje? Shida ni gani?
Kustuka.
Nasikia headache kidogo.
Unasikia aje?
Headache kidogo.
Our patient is having headache. We give him a painkiller. Angalia our emergency crash cart. We give him a painkiller.
Na heo gĩa biũ. Rĩu ũthũkangia ndawa. Arorwo wega. Arorwo wega.
Karanja, nimepima sukari yako, sukari yako iko sawa. Apart from kichwa, unasikia tena wapi?
Tulikuwa tunaumwa na kichwa peke yake.
Arorwo maũndũ mothe hau ndagĩtarĩ.
Utaniruhusu nisikie mpigo wa moyo wako?
Arorwo wega hau kana nginya nĩ mũthiu. Thigũkũ athondekwo. Haya. Geuka.
Karanja, tukupeleke hospitali gani ambayo unaijua?
Shamata.
Jumuiya Hospital.
Okay, tunakupeleka Jumuiya Hospital saizi. Asante.
Wow, tuwapigie makofi mazuri. Wow. Na hao madaktari wote mnaona hapo ndani ni washirika wa hili kanisa. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba we have the right facility with the right people. Kwa hivyo sasa hatutakuwa tunatafuta ambulance ingine tukienda medical camp, tutakuwa tunatumia yetu. Na mwezi wa 8 sasa hiyo kazi ya kutafuta ambulance tukienda our medical walk, sasa hiyo kazi tumeondokea. So ni kumaanisha walk yetu ya mwezi wa 8 sasa itakuwa ni ya kuweka ile hospitali ndogo tulisema pale nje. Kwa hivyo wazazi wetu wale ambao wamefikisha miaka hawatakuwa wanaenda kuchukua dawa za pressure, za sukari, hawatakuwa wanaenda mahospitali, watakuwa wanakuja kanisani, kwa sababu sasa hiyo walk itakuwa ni ya kuweka hiyo facility pale. Na Dr. Philip, akina Shamata na akina Elias wanafanya jitihada ili mwezi wa 8 hiyo facility yetu ya Compassionate Health Center tutakuwa tumepewa daktari na tuanze kupewa dawa. Kwa hivyo hata wamama wale wako na hiyo maneno ya kupata mimba hawatakuwa wanaenda clinic huko, watakuwa wanakuja clinic hapa kanisani ili tuweze kufollow up vizuri, tuweze kufollow up vizuri. Kwa hivyo tukimaliza kujengea Sunday school, the next project ya ghorofa tunajenga hapa nje ni hospitali yetu ndogo, ili watu wa area hii na watu wetu wa kanisani waanze kusaidika. Si hapo ni pazuri? Ni tuthiete wega andũ a Ngai. Sasa nataka tuombee gari letu na we dedicate our ambulance na hapo kuna fridge na hira mna nene to no mwicirie guteng'era handu muthie na ihenya, mwicirie mwakie ino ate mugambie wiwi muhingũrĩrwo. Unajua wanaweza toka waseme Bishop nigetha tuhiuhe ni tuthie na kĩ. Hii ni hospitali na hospitali ichezangu inayo, si ni ukweli? It is in the care of our doctors Na Mungu wetu ni mwaminifu. Si Mungu ni mwaminifu? Miaka 2 tumefika hapa, na miaka 10 tutakuwa wapi? Miaka 2, fungua tu Chris, haina shida. Miaka 2 tumefika hapa, na unaona mpaka pale juu iko na ya kusema. Mkikosa kufungua jam pale juu iko na microphone. Mnasikia mnaambiwa muondokee mgonjwa. It is a good facility na tunashukuru Mungu sana sana sana. Kwa hivyo ukiwa mwana JCM, ukiona hii gari imekupita mahali unalinga sababu ni yako. Si ni ukweli? Unalinga. Ambulance sio kitu ati naweza nikachukua nikabebe nayo viazi. Si ndio Beth? Si ni kazi mzuri? Kwa hivyo kabla tu idedicate, Elias utasimama hapa sababu kule juu tumefunikwa. Where is the microphone? Watiwe microphone, Elias aseme kitu wakiwa na Reverend Joy, kwa sababu wao ndio wamesimamia health department in this church. Wakimaliza wachungaji wetu watayarishe mafuta, we dedicate our vehicle ndio itoke pale nje tuendelee na ibada. Mmefurahi? Amen.
Bwana asifiwe JCM.
Amen.
Praise God this morning.
Amen.
Tumefurahia. I want to thank God leo asubuhi ya leo. This is one of the vision yenye imekuwa na our bishop. Nakumbuka ile siku ya Widows vision mahali ilitoka ya JCM Health Program. Tulikuwa tumeenda na Reverend Nakuru and she said on that day. Na akaniambia ningetaka kuona ile maneno imefanyika Nakuru ikifanyika kwetu. Naye bishop akachukulia vision hapo akasema itakuwa hata zaidi ya hiyo. Na hiyo maneno ndio naona ikifikia asubuhi ya leo. This is a milestone for us. Even for the online team, my pastor. Those people wenye wako nje na wameacha wazazi wao huku, wameacha watoto wao huku, there is something that will really benefit them. And I want to thank the Brothers of Compassion, Bishop, for this vision. Mamtosha, now you see the reason as to why hatukuweza kulipa ile pesa ilifaa kulipwa hospitali juzi. Tulikuwa tumekaa mahali na askofu. Niona ametuma account yake ilibaki 0 point something, hizo zingine ni cents. Kabla niitishe pesa Elsie, nikashindwa kumuitisha. But hii wiki Elsie na Mama Irongo Catherine Igoki, hao washirika wetu wawili bado tunawashughulikia. Na ndio maana chenye tulifaa kulipa sikuweza kumwambia. Niliona amedrain all the account, tukaanza kupiga simu, nikaona amepigia patron, tukapigia kila mtu, lakini we thank God leo ambulance yetu iko hapa. The number ya our ambulance and our health program is 0746 666 111. Hata kama umelala ni namba yenye hata utaandika mahali. 0746 666 111. Nikiwa hapa nilikuwa na activate WhatsApp ya hiyo namba. That number is available on WhatsApp. Ukiona ukimepiga haijachukuliwa, just send a message or even send WhatsApp to that number. Kesho askofu vile ulikuwa umesema namba yetu itakuwa kwa ambulance. The next, this was in our strategic plan ya health, this was number 4. Ilikuwa tumeiweka August. Mungu ametusaidia na imekuja before. The next one ni our container, our fully equipped container, na wenye wako na kadi, the widows and the 60 plus. Hata ikuwe saa 6 ya usiku. I don't take much time, lakini ni explain hapa. Tumetengeneza something called a consortium of hospitals. We are going to deal with zile hospitali zote unaonanga zikikuja medical camp. Sasa we have 10, including Aga Khan, including Nairobi West Hospital, including Jumuiya. Hiyo container itakuwa inaraniwa na all those hospitals. Mkisema iende 24 hours, tutaiweka 24 hours as long as iko na kadi. Who are people, ni kina nani wenye utapea priority kwa ambulance? Ni washirika wa JCM. If you are a registered member of JCM, this is you are the number one wenye atapewa priority ya hii.
Second ni the widows na 60 plus wenye wako na kadi. The third ni wenye sasa tutafungulia kila mtu wenye wako na wenye watachukua hizo kadi zetu za health from August. Mungu atusaidie, na najua askofu, the vision that you have for the church. Vile tulikuwa tumesema after next year, sioni ikifikisha hata next year. We start setting up our church. Yesterday we were talking with the registration team and whatever we need to do, and everything is in place. Reverend, the vision that you had, especially for the widows, imetimia juu ya Mungu. Barikiwe sana. That number isipochukuliwa, just know that you'll be called back, and na isipochukuliwa pia tuma message so that we'll be able to communicate. God bless you. Karibu sana Reverend.
Asante, asante sana Elias, my bishop, kanitha wa Mwathani, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. First of all is to thank our bishop nĩ gũtũnyitĩrĩra na ideas iria twauma nacio. Ngai wa muoyo akũrathime. I also want to thank Jumuiya Hospital for standing with us. Besides our medical camp, nĩ mũkoretwo mũgĩpartner na ithuĩ through other projects na kũnyitĩrĩra shirika itũ. God bless you so much, Dr. Philip. And also the medic team ya kanitha ũyũ, Ngai wa muoyo amũrathime, nĩ mwĩrutagĩra mũno. Seeing this vision here, ndĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho na ndĩ mũkenu mũno. Now I know atĩ ona ingĩkinyĩra rĩu hau nginyĩte na ndigĩre Elias mwena wa health, tondũ twĩna program nyingĩ mũno twĩta Sympathy Hands Foundation. We also have a women empowerment program. Rĩu tũngĩambĩrĩria gũ focus na mwena ũcio, ndĩna wĩtĩkio that Elias will take us far. I am happy and grateful, Elias, tondũ wĩra ũyũ ndingĩahotire ndĩ ika, and you came in with a lot of ideas iria itarĩ kana itahingũkĩirwo nacio, and rĩrĩa waceire na our bishop, he was there to stand with us. Kanitha wa JCM, Ngai wa muoyo mũrathime na mũrĩ arathime mũno nĩ gũkorwo na bishop mwendete. I also want to thank the Brothers of Compassion tondũ nĩ mũnyitagĩrĩra mũthuri wakwa mũno. Ngai wa muoyo mũrathime.
You know, sometimes when you see things in your vision, rĩrĩa maũndũ manjia kũhanĩka, ũrĩa wonaga ũkĩhingĩrĩrio gwĩka, nĩ ndirikanaga andũ maikarire handũ makĩanjia kũhũra tondũ nĩ ndendaga gwĩka ũũ, tondũ tu nĩ ndendaga tu gũtungata Ngai itarĩ na itherũ. And thank you JCM Church to serve my God and to serve my people. Nĩ ngũmarekera ũmũthĩ tondũ niĩ ũũ nĩguo ndendaga gwĩka. Ona ndianenehaga nĩgetha ngathũkie kanitha, ndanenehaga nĩgetha ngeka maũndũ ta maya. Na no gũkorwo na amwe arĩa manahũra, no korwo nĩ gakua nyina kana ĩkue ithe. This is what I wanted to do. Na maũndũ maingĩ marĩa mũno menje.
Ndamũthaitha mũngĩikara thĩ mũthikĩrĩrie mũndũ mũigue na kĩoneki. Geriai gwĩciria mũndũ ũyũ nĩkĩ aroiga. Na mũndũ wothe wetĩkirie Beni nĩ arĩ na kĩoneki. Na ũkĩnyuma thutha ũke tũtungate Ngai. Ndwarorire mawonje makwa na kana mahĩtia marĩa ndanerwo makwa. We ũkĩrora kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wakwa na ũgĩtua matua ma kũnyitĩrĩra nĩgetha tũhote gũtungata. Mbeca iria ndĩrarutire ciakwa ngari-inĩ ĩno, niĩ akaunti yakwa thaa ici ĩratigirie 8,000. Elias no amwĩre 8,000. Na ti akaunti ya kanitha. Atongoria me haha, niĩ ndirĩ mbeca ndutĩte akaunti ya kanitha. Nĩ mbeca ciakwa hetwo, kĩheo gĩakwa ngaheo, ndĩgune na mũtumia wakwa na ciana ciakwa. No ngaririkana to iria njiarĩte na mwĩrĩ, nĩ ndĩ nyingĩ njiarĩte kĩroho. Ndinagũra ona kĩ kĩngoniĩ kana ona nguo. Ndarutire mbeca ciakwa na niĩ ngĩra Mofam, twarĩ na Mofam gwake tũkĩhingũra nyũmba. Ngĩmwĩra Ngai angĩkareka ambulance yũke by Sunday, niĩ nĩngamũgoca mũno tondũ kĩoneki gĩakwa nĩ kĩanjia gũthomeka ũrĩa ndendaga. Tondũ kũhunjia to kwĩra andũ ũhoro wa matu-inĩ, twĩna maũndũ maingĩ mũno tũrahandũ marĩa matũgiaga. Twĩna maũndũ maingĩ mũno na Ngai amũrathime. Mũndũ wothe wanaruta kĩndũ mũhuko wake agakĩhokera kanitha ũyũ, oĩ nĩ egũkĩona kĩmoimĩrĩra. Ngai witũ ndakanareke wage. Ndanjirie kwaria ũhoro wa ngari ĩno arĩa maririkanaga rĩrĩa twarĩ hema-inĩ, tondũ twĩ hema-inĩ kwĩ mũthenya kwagũire atumia atatũ nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Na tondũ ndiũĩ Ngai nĩagatũhe wariĩ ta ũyũ, ngĩanjia kwaria ũhoro wa ambulance. That is 2 years ago. Na nĩngũcokeria Ngai ngatho atĩ rĩrĩa ndahingia mwaka ũmwe ndĩ bishop, nĩguo kĩoneki gĩkĩ kĩahinga. Brothers of Compassion, niĩ ona mũngĩkahũrwo na kũu, mũtikaneterere mbara yume kũrĩ niĩ. Mũretungumanirie na nĩ njũĩ amwe anyu no mũrang'ang'ana mwĩna bamĩrĩ cianyu, no na ũrĩa ũrutaga wĩra ũrĩa mũnini biũ, nĩ ndĩronire mbeca iria mũrahocanirie nĩgetha ngari ĩno yũke. Rekei ndĩmwĩre, gũcokanĩrĩria milioni 6 na wiki ĩmwe ti ciringi igĩrĩ. 6 million is not a joke na wiki ĩmwe, na nĩ gũthiĩ ũtukũ na mũthenya ũgĩethaga acirika aku magĩe wagĩrĩru. Ti mũcirika ona aikarĩte gwake nĩ amenyaga niĩ ingĩhobanĩrio nĩ ũndũ, niĩ nĩ ngũteithĩka tondũ kanitha witũ wĩna ũhoti. Kũgũra kĩwanja nĩ wega, no gĩtingĩgũrwo nĩ mũcirika mũkuũ na atĩ ahobanĩirio nĩ mũrimũ nĩ kwaga hĩndĩ ya kũmũhanyũkia. The well-being of my congregation is my wealth. Ũtonga wakwa nĩ inyuĩ.